Wanafunzi wote kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu ambao kwa sasa wameelekezwa kwenda nyumbani kwa kipindi cha mwezi mmoja, ikiwa ni mojawapo ya hatua ambazo serikali imezichukua katika kuchukua tahadhari na kuepuka kuwa na mlipuko wa ugonjwa unaotokana na virusi vya Corona katika nchi yetu. Ni wasihi sana wanafunzi wanakoenda huko nyumbani wahakikishe wanazingatia kwa dhati miongozo yote ambayo inatolewa na serikali, na serikali imewapeleka nyumbani kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Sasa wakienda kule wakakiuka maelekezo, ina maana watakuwa katika hatari zaidi. Serikali inawajali sana, inathamini elimu ambayo walikuwa wanaipata, na tungependa wanafunzi wote wawe salama huko waliko, na hatimaye serikali itakapoona kwamba hali ya tishio la ugonjwa huu imepungua na wakaelekezwa kurudi shuleni au katika vyuo, serikali ingependa wanafunzi wote warudi wakiwa salama. Kwa hiyo ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanazingatia kwa dhati yale yote ambayo serikali imekuwa ikielekeza ili wajilinde, ili wawe salama na hatimaye waweze kurudi wakiwa katika hali ya usalama na kuendelea na masomo yao. Naomba nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa Tume ya Nguvu za Atomiki. Wamezingatia maelekezo ya serikali tangu unapoingia getini unanawa mikono, unapewa sanitizer na unapokuwa unaingia katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa taasisi zote zilizo chini ya Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira ya kuwakinga watu ambao wanakwenda kupata huduma. Waweke sehemu za kunawia katika milango ya kuingilia na katika maeneo yote ambayo wanatoa huduma kwa wananchi kwa wingi au kunakuwa na mwingiliano mkubwa wa wafanyakazi au watumishi. Kwa hiyo napongeza Tume ya Nguvu ya Atomiki na ninaamini kwamba haya niliyoona katika taasisi hii, basi taasisi zote zilizo chini ya wizara yangu zitahakikisha kwamba zinatekeleza kikamilifu maelekezo ya serikali kuhusu namna ya kujihadhari na ugonjwa unaotokana na virusi vya Corona.